Habari za wakati huu mwana Manuva Max, karibu katika chaneli yako pendwa tuweze kukuhabarisha habari mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia siku hii ya leo. Cha kufanya, shuka chini upande wako wa kulia, hapo utayaona maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Yabonyeze hapo, kisha bonyeza kitufe cha kengele kitakachojitokeza. Utakuwa umefanikisha lile jambo la wewe kuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu za kimichezo na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea hapa. Sasa bwana, taarifa ambayo tumekuletea siku ya leo ni taarifa inawahusu Simba Sports Club. Ikumbukwe Simba kwa sasa wapo katika shamla shamla kuelekea ile kilele chao cha Simba Day ambacho kitakachofanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya Jumatatu, ambapo Simba Sports Club watakaribisha wa timu St George kutokea kule nchini Ethiopia ili kuweza kufanikisha tamasha lao hilo. Sasa Simba kuelekea kilele hicho wameweza kutambulisha jezi zao mpya huku wakiendeleza swala zima la usajili ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Simba Sports Club wameenda kumtambulisha mchezaji George Jevic Dejan kutokea kule nchini Serbia. Mzungu huyu mchezaji wenyewe anapenda kumuita Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo mpya wa klabu ya Simba Sports Club. Simba wenyewe hawakuishia hapo, hatimaye wameweka wazi juu ya usajili wa mchezaji wa Vipers ya Uganda. Hapa si mwingine tunamuongelea mchezaji Cesar Manzoki ambaye yeye alikuwa top scorer wa ligi kuu ya kule nchini Uganda. Taarifa za awali kabisa kutoka kwa mchezaji mwenyewe husika alipohojiwa na moja ya chombo cha habari alisema kwamba Simba Sports Club ni timu ya ndoto yangu na ningependa kukitumikia klabu hicho, ingawaje walituma maombi, walituma barua ya kunitaka mimi, lakini klabu yangu ilidanganya ya kusema kwamba mimi nina mkataba mpaka mwaka 2025, kitu ambacho sicho na kitu ambacho mimi sikitambui, kwani mpaka sasa hivi Simba Sports Club nimeshamalizana nao katika ule mkataba wa awali, na kitu pekee kilichobakia ni mazungumzo ya mwisho, huku meneja wangu akiwa analifanikisha hilo. Kwa hiyo sasa kuanzia muda wowote tutegemee kumuona Cesar Manzoki akitambulishwa ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi. Aidha atambulishwe siku hii ya leo ama siku ya tamasha la Simba Day, tumuone Cesar Manzoki akitambulishwa na mabingwa hao. Ikumbuke kwamba klabu yake ya Vipers ya kule nchini Uganda ilimenyana na klabu ya Young African katika lile tamasha la Mwananchi, ambapo klabu hiyo iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 kwa kuharibu sherehe hizo za wananchi. Lakini cha kushangaza kabisa, mchezaji huyo hakuweza kuingia katika kipindi chochote, alibaki benchi takriban dakika 90 akiwa anautazama mchezo huo. Vipi wewe mwanasoka, vipi wewe mwanaspoti, una maoni gani juu ya mchezaji huyo kuweza kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club, ama Simba waachane naye na kuweza kuangalia upande mwingine? Basi pita katika eneo la comment utuachie ujumbe wako juu ya mada nzima ambayo tumekwenda kukuhabarisha siku hii ya leo. Pia turn on notification ya uweze kuwa kwanza kuzipata zile taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa tumeziachia hapa.